Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mwaka 2022 zilifanyika tuzo za muziki Tanzania TMA, ambapo kwenye kila kipengele alipatikana mshindi ambaye aliondoka na tuzo hiyo ya TMA. Lakini pia as you know, kwenye kila jambo lazima kuwe kuna minong'ono, lazima kuwe kuna kasoro. Kasoro zilitolewa na baadhi ya wasanii, lakini pia na baadhi ya wadau wa muziki. Sasa hizo kasoro zina au zimeendelea, naweza nikasema hivyo, ambapo siku za hivi karibuni msanii wa muziki wa Bongo Flava Marioo aliweza kudondoka kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe mrefu sana, hii ikionyeshwa ni kiasi gani hakuridhishwa na kile ambacho kilifanyika mwaka 2022 kwenye ugawaji wa tuzo za muziki Tanzania. Ni almost miaka miwili imepita tangu tuzo hizo zifanyike, na Marioo yeye ameonyeshwa kutokuridhishwa kwenye kipengele kimoja cha albamu bora ya mwaka, na kwenye mwaka huo albamu bora ya mwaka ilichukuliwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Barnaba Classic, ambaye yeye alidondoka na tuzo hiyo kupitia albamu yake ya Love Sound Different, albamu ambayo ilikuwa na ngoma nyingi kali, ngoma ambazo zilifanya vizuri kwa kipindi kile, na kama unakumbuka vizuri albamu ya Barnaba ilisimamiwa na Diamondplatnumz ambaye alikuwa ndo kama executive producer ambaye alisimamia mwanzo mwisho. Sasa kupitia Insta story ya Marioo yalizuka na kuandika hivi kama ambavyo kutazama na kuwekea huu ujumbe: albamu ya TKYK ilikuwa ina hits kubwa, yani sio ngoma kali tu, hits kubwa zaidi ya 4. Sasa hapa anazungumzia kwenye albamu yake ambapo anasema kuna hits kali kubwa 4 ambazo alitaja Naogopa ambayo alishirikiana na Harmonize, lakini pia kuna DRX, kuna Mia Amor, kuna Lonely na kuendelea. Marioo akaendelea kwa kuandika, lakini cha kushangaza imeshinda album ambayo ina hit song moja sijui mbili, na sio kwamba ilibasi, na hiyo hit yenyewe niliandika mimi kwenye hiyo album. Uzuri mpaka leo TKY The Kid You Know haijafunikwa na albamu yote na nayokuambia da na, nimelia sana. Anasema da, ninavyokuambia nimelia sana. So kidizani kama Marioo anasema amelia sana, lakini pia kwenye album ambayo ilichukua album bora ya mwaka kwa mwaka 2022, as I said before, ni album ya Barnaba, you understand. Na kwa madai ya Marioo anasema kuwa kwenye albamu ile hit ilikuwa ni moja tu na hit yenyewe aliandika yeye. Naomba nikwambie hiyo hit ambayo anasema ameandika yeye ni wimbo wa Marry Me ambao ameshirikiana na Barnaba kwenye albamu ya Barnaba, na of course nyimbo ilikuwa nzuri sana. So kidesign kama ujumbe huu wa Barnaba wa Marioo kumradhi, umenifanya nifikirie vitu vingi sana. So it's like kama Marioo anampiga vijembe Barnaba kwamba hakustahili kupokea ile tuzo ambayo aliipokea kwa mwaka 2022. Lakini pia kinachofanya nijiulize pia maswali, kwa nini kama hampige kijembe na kusema kuwa hata nyimbo yenyewe ambayo ilibasi ambayo ilihiti ni nyimbo ambayo yeye ndiye ambaye aliandika? Kwa nini haseme hivyo? Kwa sababu at the end of the day mwenye makosa si Barnaba, au sio? Mwenye makosa labda ni waandaaji, lakini pia hata waandaaji hawana makosa kwa sababu zile tuzo zilikuwa na watu ambao walikuwa wanapigia kura. What if kama wale watu ambao walikuwa wanapigia kura hawakumpigia kura au hawakuipigia kura albamu yake, wakapigia kura Barnaba, I mean, albamu ya Barnaba. Lakini pia kitu ambacho kinaendelea kunifikirisha ni kuhusiana na ujumbe. Kwa nini aseme bwana kwamba ndo alimwandikia ile nyimbo? Eti kwamba nyimbo yenyewe iliyohiti mimi ndiye ambaye nimekuandikia. Lakini pia Barnaba hakukaa kinyonge. Barnaba akaja akamjibu kwa hekima sana, kitu ambacho mimi nimependa kwa jinsi ambavyo amemjibu. Yaani ili jibu lake ni jibu ambalo ukilifikiria kwa mara mbili au ukiangalia kwa jinsi ambavyo amejibu, lazima useme this is a guy, na hapa ametumia hekima. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho Barnaba amemjibu Marioo, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kupitia promotion ya Super Royal Sports unaweza kudondoka na gari aina ya IST. Ni rahisi sana kwa wale wanangu wa kutoa mikeka.
Wanangu, najua kuna wana waga wanatoa mikeka na nini. Sasa kwenye hizo beti nyingine haupewi nafasi kubwa kama ambavyo PMBet wanakupa nafasi kubwa. Ukitoa mkeka wako ukishinda ile pesa, pesa inakuwa ya kwako. Lakini pesa ikiwa ya kwako, PMBet hawakuachi, wanakuchukua, wanakuweka kwenye kinyang'anyiro ambacho kitakuwezesha wewe kushinda pesa tena, ambapo pia hiyo pesa itakufanya wewe ushinde na gari aina ya IST. Hapa kuna wale wachezaji bora 100. Kwenye wachezaji bora 100 kuna hawa watachujwa, kuna wachezaji 30 bora, ambapo kwenye hawa wachezaji 30 bora kila mtu namba 1 atakuwa anaondoka na kitita kirefu zaidi, namba 2 ataondoka na kitita chake, namba 3 ataondoka na kitita chake. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuwaweza kuwapita kwa point hawa ambao wako chini yako, na point unawapitaje? Ni kwa kutoa tu mikeka mingi na kujishindia pesa, ambapo ukiingia kwenye hii leaderboard wewe utakuwa unapambania zile point uweze kuwashinda wenzako ili uweze kuchukua kiasi cha pesa, lakini pia uweze kuwekwa kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuondoka na gari aina ya ST. Gari inatoka kila baada ya wiki 5. Ni rahisi sana. Nenda kwenye tovuti ya pmbet.co.tz, jisajili pale. Ukishajisajili mambo yanakuwa mpango mzima. Sasa nikirudi kwa Barnaba Classic, Barnaba yeye amemjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hivi ndivyo ambavyo Barnaba ameandika: tamko langu kama kaka, kwenye albamu yangu ya LCD Love Sound Different kulikuwa na ngoma 18 na ya 19 ilikuwa bonus track, na moja ya track kubwa zilikuwa hizi hapa. Sasa hapa Barnaba anataja ngoma kale ambazo zilikuwepo kwenye albamu yake. Akaanza, kuna namba 1 Tamu featuring Nandy, namba 2 Sayuni featuring Joel Lwaga na Hunitaki featuring Mbosso Khan, lakini pia kuna Mzuri featuring Rayvanny, alafu kuna Hunitaki featuring Mbosso kumradhi, kuna Hadithi featuring Diamondplatnumz, kuna Marry Me featuring Marioo. Sasa hii Marioo ndiyo ambayo anaizungumzia kuwa ndio nyimbo ambayo alimwandikia na ndio ikawa hiti kuliko nyimbo zote kwenye albamu ya Barnaba. Barnaba akaendelea kwa kuandika, kuna Cheketua featuring Alikiba na kuendelea. Ikumbukwe mimi nilitoa pia album la maalbum, sikutoa nyimbo nyuma na kuziweka kwenye album, yani kila wimbo ulikuwa mpya kasoro Cheketua tu ya mimi na Alikiba. Sasa hii zote hazikufikia hadhi yako. Sasa basi, kama nimepokea kile ulichokisema na nimeamua kwenda kubadilisha tuzo hii leo, kuprinti na kuwekea jina lako. Nadhani unastahili, so popote uliko nitakuletea na au uniambie wapi nikuletee mdogo wangu. You deserve it, so usilie tena. Nimeamua kukupa kwa moyo mmoja, ikumbukwe na itamkwe kuanzia leo, best album of the year 2022-2023 ni TKY, the kid you know. Imagine nimesamee, najua umeteleza, ila nimekupa kwa moyo kabisa. Young mind accordingly. Asante. Hivyo ndivyo ambavyo Barnaba Classic aliamua kumjibu Marioo kwa kile ambacho alikiandika, na of course mimi nimejisikia vibaya kiukweli. Kwa nini Marioo aseme hata kwenye album ambayo imechukua tuzo bora ya mwaka 2022 2023, nyimbo ambayo ilibasti ni nyimbo ambayo mimi nilimwandikia. So kidizani kama anajaribu kumchukulia poa, you understand, kwa jinsi ambavyo mimi nimeelewa. Hem, niambie wewe umeelewa nini? Hii ni PMTV, mimi naitwa Nicktozy. Kitu ambacho na kukumbusha tu ni kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu zote, lakini pia sasa hivi tumekurahisishia, unaweza kudownload app yetu ya PMTV kupitia App Store, kupitia Play Store pia huko iwe rahisi kwa wewe kuweza kupata habari kwa urahisi kabisa. Until next time, bye bye.